Filamu zipo za aina nyingi sana duniani. Kuna filamu za mapenzi bana, kuna filamu za kutisha, filamu za action, lakini pia kuna filamu za maisha. Sasa siku ya leo nimefurahi sana katika ule mfululizo wa historia mbalimbali za filamu ambazo zimewahi kuwapo na filamu hizo zimeweza kufanya maajabu makubwa na mapinduzi makubwa katika tasnia ya filamu. Leo nakuletea moja kati ya filamu ambayo utafurahi sana kuweza kuitizama na utaenjoy sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ni katika uchambuzi wa filamu. Siku moja nilikaa chini na kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na filamu. Nikatafakari, nikajiuliza, hivi filamu za kutisha nini mwanzo wake? Ni nani aliyeanza kuigiza filamu za kutisha? Je, na mbunifu wa kwanza alikuwa ni nani? Mawazo hayo yakanifanya niweze kutafakari kwa kina na kuchukua peni yangu kuanza kuandika makala juu ya nani mwanzilishi wa filamu za kutisha duniani. Kiukweli mimi nilifurahi sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tangu nikiwa mdogo nilikuwa nayawaza sana, na imani hata wewe pia ulikuwa unayawaza kuhusiana na filamu za kutisha, lakini sijawahi kupata majawabu yake. Leo hata wewe nitakufumbua. Sasa katika uandishi wa makala yangu kuhusiana na filamu za kutisha duniani na nani mwanzilishi wake, nikakutana na filamu kama sita hivi. Katika moja kati ya filamu ambayo ilinikosha sana mpaka nikatamani niweze kuidownload na kuitizama kiuzuri zaidi ni filamu inayofahamika kama Nightmare on Elm Street. Yeah, ni filamu ambayo ilitolewa rasmi mwaka 1984. Just imagine. Sisi leo tunaigiza filamu za kutisha. Marekani wanaigiza filamu za kutisha toka mwaka 1984 huko. Ni miaka mingapi imepita? Sawa, sikujali umbali wa urefu wa miaka iliyoweza kupita, lakini niliwaza kwa kina na kutaka kujua ndani ya hiyo filamu kuna nini ambacho kitanifanya niweze kusisimka na kuamini kwamba ama kweli waliweza kuigiza filamu ya kutisha na ilitisha kweli kweli kipindi hicho. Sasa ili kutoweza kupitwa na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa kinara kuweza kukujuza na hasa kuhusiana na filamu na movie ambazo zitakusisimua sana, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kama bado haujawa mwanafamilia wa Bongo Star Media. Hii filamu ya Nightmare on Elm Street ni filamu inayozungumzia mtaa mmoja unaofahamika kama Elm, mtaa ambao ndoto za usiku umeweza kuuandama mtaa huo, na ndoto hizo ndizo ambazo zimeifanya filamu hiyo kuweza kuchukua hadhi kubwa sana, ambapo filamu hiyo imeweza kutengenezwa kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 1.1. Sasa filamu hiyo baada ya kuweza kutengenezwa na kuingia rasmi sokoni, ni filamu ambayo ilikonga nyoyo watu wengi sana duniani. Na miaka hiyo Marekani kulikuwa kuna tukio la watoto kuweza kupotea. Sasa ilikuwa ni kipindi ambacho mwandishi wa filamu hii na director viliwaumiza kichwa sana kwamba hii filamu tuitoe katika kipindi hichi ambacho kina matukio ambayo kila jamii, kila mtu Marekani alikuwa akisikitika sana juu ya matukio hayo ambayo yalikuwa yanatokea. Anyway, wakasema anyway, wacha tuitoe tu filamu hii, itakapofikia ndipo itakuwa imefikia bana. Lakini wazo kubwa la filamu hii ilikuwa linamzungumzia jamaa mmoja aliyekuwa anafahamika kama Freddy Krueger, ambapo huyu jamaa kisa ambacho kiliweza kuwapo ni kwamba alikuwa akiishi katika huo mtaa wa Elm, kama ilivyo Magomeni ama ilivyo Kimara ama ilivyo Mwanjelwa ama ilivyo Kihesa huko Iringa ama ilivyo huko Arusha. Sasa katika mtaa ambao alikuwa akiishi, familia yake iliweza kuvamiwa. Sasa katika kuvamiwa kwake walipiga kelele sana ili majirani waweze kwenda kuwasaidia, lakini wapi, majirani wala hawakuweza kutoka. Kwa hiyo familia yake iliweza kuangamia, na wakati majirani walikuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuwasaidia na kuweza kuwaokoa katika maisha yao. Sasa miaka ikazidi kupita, miaka ikaenda, miaka ikaenda, na kipindi hicho huyo Freddy alikuwa ameungua vibaya katika sura yake. Kwa hiyo muonekano wa sura yake ulikuwa ni mbaya sana, yani alikuwa na muonekano kama lizombi fulani hivi. Sasa baada ya miaka kupita, ikawa ni kama amekuwa na chuki katika moyo wake kutokana na ule mtaa ambao alikuwa akiishi, mtaa wa Elm, kwamba kipindi ambacho matatizo yaliwakumba Familia ambazo zilikuwa jirani zilishindwa kuwasaidia na kulikuwa hakuna uokozi wowote ule. Sasa baada ya miaka kupita, Fred alikuja na kuweza kuanza kulipiza kisasi. Sasa hiyo staili ambayo aliweza kuja nayo na kuanza kuwaangamiza watu ambao wanapatikana katika huo mtaa wa Elm ndio staili ambayo imebeba maudhui yote ya filamu hiyo ya Nightmare on Elm Street, ambayo tafsiri yake ni kwamba ndoto za usiku katika mtaa wa Elm. Hizo ndoto zipoje? Katika ndoto ambazo zinazungumziwa kwenye hiyo filamu, hasa katika filamu inapoanza, kuna binti ambaye anaitwa Nancy. Huyo Nancy amepitia misukosuko mingi sana, lakini pia kwa sababu Nancy ama familia ya Nancy ilikuwa ni moja kati ya familia ambazo zilikuwa karibu sana na nyumba ya kina Fred. Kwa hiyo matatizo yalipowakumba, for sure wakina Nancy walikuwa wamesikia ama wazazi wa Nancy walikuwa wamesikia matatizo yanayowakumba jirani yao ama matatizo yanapowakumba kina Fred Krueger, lakini wakashindwa kuenda kutoa msaada ama kuwasaidia. Huyu jamaa alivyokuja kurudi sasa, anaingia mtaani katika mtaa wa Elm Street na kwenda kulipiza kisasi, akawa anaua watoto wa familia za watu wanaopatikana katika mtaa huo wa Elm. Anawaua vipi katika ndoto? Filamu inapoanza kuna ndoto ambayo inamkumba jamaa mmoja akiwa na Nancy. Filamu inaanza, wamekaa wanakula, Nancy anatoka kidogo anaenda pembeni, sijui ilikuwa ni kuongea na simu, I think like that, kitu kama hicho. Huyo jamaa aliyekuwa amekaa alikuwa amekishika kisu bana. Sasa alikuwa amejishika kichwa hivi akawa kama anawaza fulani hivi. Ndani ya muda mchache hivi usingizi ukawa umempitia. Katika huo usingizi ambao ulimpitia akawa anaota kwamba kuna jitu limekuja. Hilo jitu limemshikisha kisu linataka limchome shingoni. Sasa ye katika ndoto yupo kama anaota, anabishana nalo kweli, anataka kuweza kujinusuru. Bado akiwa katika ndoto akajikuta kile kisu ambacho amekishika ni kweli, akajichoma katika shingo, akajizungusha, akajikata shingo yake, kwao akaweza kufariki. Kwa hiyo filamu hiyo ni filamu ambayo inazungumzia ndoto ambayo unaiota ni ndoto ambayo inakutokea kweli. Just imagine kama wewe ndoto ambazo umekuwa ukiziota ni ndoto gani mbaya afu unaamini ingekutokea kweli, ingekuwa ni ndoto mbaya sana. Sasa hii filamu ya Nightmare on Elm Street ni ndoto ambazo watu waliokuwa wakiishi katika huo mtaa wa Elm Street wanakuwa wanaziota na zinawatokea kweli. Sasa ni filamu nzuri ambayo siku ya leo nikasema wacha nikushirikishe na wewe, ni share na wewe, kwa sababu ni filamu sawa, filamu ya kutisha, lakini ina kisa kizuri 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 sana. Just imagine filamu ambayo imetoka mwaka 1984, lakini mpaka leo hii ukiweza kuitizama utasema this guy he was genius. Hawa watu walikuwa wako makini sana katika kuigiza, katika kupangilia script, katika kupangilia matukio. Kwa hiyo mpaka mwisho wa filamu hiyo ni filamu ambayo watu wanateseka sana, lakini vile ambavyo walikuwa wakiteseka ndo kitu ambacho watu wengi kimewafanya wakae chini na kuumiza kichwa na kutafakari kwamba du, hii filamu ni filamu ambayo imeigizwa kipindi gani, au ni filamu ya miaka 2000 hivi. Lakini ukipiga hesabu mwaka 1980 huko ni kitambo sana tena sana tena sana, lakini filamu ilivyoweza kuigizwa imeigizwa kisasa sana. Kwa hiyo kama utakuwa uko bored siku moja, ingia katika mtandao wa YouTube, andika Nightmare on Elm Street, itakuja filamu nzima, utaweza kuitizama na utarudi kwangu, utanishukuru, utasema du, ama kweli ile filamu ni filamu nondo nondo kweli. Lakini pia kama umewahi kuitizama, hem tuambie katika comment hapo kwamba ulitizama na nini mtazamo wako. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda katika filamu ya Nightmare on Elm Street, yale matukio ambayo yalikuwa yakitokea ni matukio ambayo wameyapangilia vizuri, kutokana na kila tukio limepewa soundtrack ambayo ukikaa ukaisikiliza hivi unakuta inakuingia katika akili yako na unasema kweli hili tukio linatokea katika muda ambao mimi pia nalitizama, lakini nalifeel, yani unapata ile deep feeling kuhusiana na tukio zima ambalo linatokea. Kwa hiyo ni filamu sawa ya kutisha, lakini ni filamu nzuri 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 sana. Ukipata nafasi itafute, then utakuja utaniambia kwamba bro, that film was epic, it was amazing. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Pale tunapopata nafasi nitakuwa najitahidi sana kukuletea baadhi ya filamu ambazo inawezekana zitakufanya usiwe bored katika siku ambazo bebi wako amekuboa, katika siku ambazo maisha yamekupiga bana. Si unajua Maisha ni haya haya. Kwa sometime tunaangalia movie ili kupoteza stress, tunasikiliza muziki ili kuweza kuondoa stress. Enjoy kuwa nasi katika hii familia, tutakujuza mambo mengi sana. Lakini tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, mimi rafiki yako Bongo Star nitakujia tena. I love you.